Uhali gani? Karibu sana katika makala yetu ya Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Taarifa rasmi zimethibitisha kuwa mshambuliaji kinara wa klabu ya Yanga Heritier Makambo amejiunga na Horoya SC ya Guinea kwa mkataba wa miaka 3. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msolla, Makambo akiambatana na kocha mkuu Mwinyi Zahera waliondoka nchini kuelekea huko kwa ajili ya mazungumzo, na endapo angefikia mwafaka, Yanga ilikuwa tayari kumuuza nyota huyo. Jioni ya leo zimesambaa picha kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha mshambuliaji huyo akisaini mbele ya viongozi wa Horoya, wakati picha zingine zikimuonesha akiwa katika uzi wa klabu hiyo. Bila shaka dili limekamilika. Itakumbukwa Heritier Makambo ni miongoni mwa wachezaji waliosajiliwa na Yanga msimu huu wa mashindano ambao unaelekea ukingoni, na tayari alishajizoelea umaarufu kwenye soka la Bongo kutokana na umahiri wake wa kufumania nyavu sambamba na mtindo wake wa ushangiliaji kwa namna ambavyo anawajaza. Lakini ushindi wa leo wa 3-0 dhidi ya Mtibwa Sugar kunaifanya timu ya Simba kuhitaji alama 5 tu kujihakikishia kunyakua ubingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, wakati huu ambapo wamesalia na mechi 4 kabla ya msimu kumalizika. Ushindi huo ambao umewarejesha kileleni mwa msimamo wa ligi umewafanya pia wazidi watani wao wa jadi Yanga kwa alama 2 sambamba na mechi 2 mkononi kuweka uwiano baina ya wawili hao kabla TPL kufikia tamati Jumanne ya Mei 28. Raymond Nyamwihula na undani wa taarifa.
Kwani imefikisha pointi 85 katika mechi 34 ilizocheza hadi sasa na ni katika ligi kuu, hivyo kuhitaji pointi 5 tu kutangaza kutetea ubingwa wake inaoshikilia tangu msimu uliopita.
Anaweka ndani Bocco! Oh, Bocco!
Ikicheza kwenye uwanja wa Uhuru uliopo jijini Dar es Salaam dhidi ya Mtibwa Sugar, Simba imepata ushindi wa mabao 3-0, huku pongezi zikienda kwa wafungaji John Bocco, Clatous Chama na Emmanuel Okwi. Ushindi dhidi ya Mtibwa Sugar umeifanya Simba ifikishe pointi 85 katika msimamo wa ligi kuu, huku ikiwa imecheza mechi 34, huku Yanga ikifuatia na pointi 83 ilizozipata katika michezo 36 iliyocheza hadi sasa. Ikiwa na michezo mingine minne mkononi, Simba inahitaji pointi 5 tu kuweza kutangaza ubingwa, kwani itafikisha pointi 90 ambazo haziwezi kufikiwa na Yanga ambayo hata ikishinda mechi zake mbili zilizobaki itaambulia kufikisha pointi 89 tu. Bocco aliifungia Simba bao la kwanza dakika 33 baada ya kupokea pasi ya Meddie Kagere, bao lililodumu hadi mapumziko, na timu hizo ziliporejea kipindi cha pili, Chama aliifungia Simba bao la mapema dakika 48.
Chama na unasa Clatous Chota Chama. Chama anaweka ndani Chama!
Okwi alihitimisha kalamu ya mabao kwa Simba akifunga bao katika dakika ya 56, na baada ya hapo Mtibwa Sugar walipambana kutaka kusawazisha, lakini hadi mwamuzi Daniel Warioba anapuliza filimbi ya mwisho, Simba ikawa imepata ushindi wa mabao 3-0. Mchezo ujao Simba itacheza na Ndanda SC kutoka Mtwara kabla ya mapema wiki ijayo haijacheza na Singida United mkoani Singida, kisha kurejea Dar es Salaam kucheza mechi ya kirafiki na Sevilla ya Hispania.
Matokeo haya ya Simba yanazidi kuongeza ushindani kwenye mbio za ubingwa wa ligi, wakichuana vikali na watani wao wa jadi Yanga ambao wao hesabu zao wanalazimika kuzifanya vyema kwenye mechi 2 walizosalia nazo. Kwa wadau mbalimbali wa soka hapa nchini, wenyewe wamekuwa wakifuatilia kwa karibu ushindani huu wa kupata tiketi ya kuiwakilisha Tanzania kwenye ligi ya mabingwa Afrika msimu huu, na hapa wamezungumza na mwandishi wetu Crispin Malangu Hauli kutoa tathmini zao.
Kwa hiyo Simba akitaka kuchukua ubingwa acheze mpira wa kisawa sawa, ajipange. Uwezekano wa kuchukua upo mkubwa sana kutokana na mechi zilizokuwa zimesalia. Akicheza mpira show game ya kuonyesha watu kwenye majukwaa kwamba wao wanajua, wanaweza wakampa Yanga ubingwa, yani kama vile mtu kutoka asubuhi ukaokota dodo barazani wakati hakuna mwembe.
Ligi ninavyotazama ligi kidogo imekuwa ngumu kumshinda juu, ligi yote inapoendelea mwisho huwa kidogo inakuwa ngumu. Lakini kwa upande wa bingwa mimi napa asilimia kubwa Simba, sababu kwanza wana mechi nyingi tofauti na Yanga ambao wamebakiza mechi mbili. Kwa hiyo kwa upande wa upinzani mimi naona upinzani umebaki tu Simba na Yanga.
Kikosi cha Yanga ndicho ambacho kimewasababisha wajiondoe wenyewe kwenye mbio za ubingwa wa ligi kuu, kwa sababu kwa mfano wakati Simba akiwa amebakiza mechi viporo vyake 10 au 12, tuchukulie tu kwa mfano Yanga angekuwa ameshinda mechi zake zote, nini ambacho kingetokea? Kwa sababu wakati ule nafikiri wakati Simba walipokuwa kwenye mashindano ya klabu bingwa, wakati Simba walikuwa wamebakiza viporo kadhaa, lakini ulikuwa ukihesabu kwa pointi ambazo Yanga walikuwa wanaongoza, ilikuwa inaonyesha wazi kwamba hata kama Simba angekuja kushinda viporo vyake vyote alikuwa anazidiwa kwa pointi 5. Kwa hiyo walizidondosha zile pointi kwa sababu ya ufinyu wa kikosi walichokuwa nacho. Kikosi cha Simba naweza nikasema kwamba kinasaidiwa zaidi na uzoefu ambao wamekuwa nao. Kwa mfano katika mechi hizi za mwisho wanapomalizia, kinachoamua zaidi ni uzoefu wao.
Kulikuwa na mchezo mwingine wa Ligi Kuu Soka ya Tanzania Bara kwenye uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba. Wenyeji Kagera Sugar wamekubali kipigo cha mabao 3-1 kutoka kwa Stand United chama la wana. Ushindi huo umeipandisha Stand United mpaka nafasi ya 10 wakiwa wamefikisha alama 44, huku wakiiacha Kagera Sugar katika nafasi ya 15 na alama zao 43. Mabao ya Stand United yamefungwa na Charles Chinonso dakika ya 3, Jacob Masawe dakika 48 na Datius Peter aliyefunga dakika 90, wakati bao pekee la Kagera Sugar likiwekwa kimiani na Hamis Hamis dakika ya 45. Baada ya mapumziko ya saa 72, kikosi cha Azam FC kimerejea kambini hii leo tayari kujiandaa na mchezo wake ujao wa ligi dhidi ya Mtibwa Sugar ambao watakuwa nyumbani Azam Complex Chamazi Jumatano ya Mei 22. Afisa habari wa kikosi hicho Jafar Idi Maganga amesema wanatambua umuhimu wa mchezo huo licha ya matokeo yao ya msimu huu kuondoa kwenye mbio za ubingwa wa TPL.
Leo tunaanza mazoezi kwa maana ya kuingia kambini kujiandaa na mchezo wetu unaofuata dhidi ya Mtibwa Sugar, na mchezo huu tutaucheza mnamo tarehe 22 katika uwanja wa Azam Complex. Unaposikia mechi ya Azam na Mtibwa maanake ni moja ya big match, sio mechi ndogo na wala sio mechi ya kitoto. Ni mechi kubwa. Of course Mtibwa ni timu nzuri, ina wachezaji ambao wako long experience, lakini vile vile ni timu ambayo ina walimu wa muda mrefu ambao wamekaa kwenye timu hiyo na wamecheza mpira. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa na ushindani, lakini kama unafahamu kwamba sisi kama Azam Football Club tunaamini kwamba mchezo wa mpira ni maandalizi. Kwa hiyo walimu wameanza maandalizi leo ya kuelekea katika mchezo wetu huo unaofuata dhidi ya Mtibwa, kwa maana ya ni mechi ambazo sisi kama Azam Football Club right now hatupo katika kwenye list za ubingwa kutokana na point ambazo tunazo na point ambazo wenzetu ambao wako juu wanazo.
Azam FC ambao zaidi ya mara moja wameuonja utamu wa kuiwakilisha Tanzania kimataifa, wenyewe wamesalia na tiketi moja tu kupitia kombe la shirikisho la Azam Sports ili kurejea kwenye medani ya kimataifa endapo wataibuka na ubingwa. Azam FC wao watakuwa na kibarua kigumu mbele ya Lipuli FC Juni mosi mwaka huu kwenye uwanja wa Ilulu mkoani Lindi. Hivyo kutokana na ukubwa na ugumu wa mchezo huu wa fainali, wenyewe wameamua kuzitumia mechi mbili zilizosalia za ligi kama maandalizi ya kuwavaa wana Paluhengo.
Bakia hizi ni mechi ambazo ni maandalizi yetu kuelekea kwenye Azam FA Cup, na sisi tutakutana na timu ya Lipuli ya Iringa. Kwa hiyo Lipuli mpaka imefika hatua hiyo ya fainali kwenye Azam FA Cup, maanake ni timu ambayo ina uwezo, inajitambua na ni timu ambayo iko challenge kwa timu nyingine. Kwa hiyo tunachukua mechi hizi zilizobakia tucheze kwa maana ya kushinda kwanza, vile vile kuweka heshima katika klabu yetu kwa maana ya kutopoteza mechi ambazo zimebaki, lakini ndio mwendelezo wa mashindano haya ya Azam FA Cup kwa maana ya preparation zake zinaendelea kupitia Ligi Kuu Tanzania Bara. Wakazi wa Lindi, Azam Football Club inakuja Lindi na tunaomba mtupokee huko. Tutawahi mapema tu kufika huko kwa maana ya kuzoea hali ya hewa, kukaa na wenyeji wetu, lakini vile vile Lindi ni mkoa ambao mkoa wa Pwani. Mkoa wa Pwani una mambo mengi, kwa hiyo mkienda mapema maana yake mnazoea mambo ya pale.
Na kunogesha burudani hiyo ya fainali, zoezi la ukarabati wa uwanja wa Ilulu naendelea na tunaarifiwa imefikia patamu kwa asilimia 85 sasa. Mwandishi wetu John Kasembe ametembelea uwanjani hapo na hii ni taarifa yake.
Wakizungumzia ujio wa fainali hiyo, wapenzi wa soka mjini Lindi wamesema matarajio yao ni kuona upinzani mkali kati ya timu ya Lipuli FC dhidi ya Azam FC, ambapo pia kutafungua milango kiuchumi kwa wajasiriamali.
Pamoja na wadau wengine wa michezo wa mji wa Lindi, kwa sababu mji wa Lindi una kumbukumbu nyingi zenye thamani, lakini zilisahaulika hapa kati kutokana na timu tuliyokuwa nayo ambayo ilituongoza na kutufunulia upeo wa kujulikana Lindi iko wapi na ina thamani gani, ilikuwa ni timu ya Kariakoo.
Ni changamoto kwetu sisi Wanalindi kwa sababu tutapata wageni mbalimbali wa kutoka sehemu mbalimbali kuja kwenye mji wetu huu wa Lindi. Kwa hiyo inatakiwa tujiandae kuwapokea na tujiandae vile vile kwenda uwanjani kutazama fainali hii.
Tumejiandaa kupokea vizuri fainali hii na tunashukuru, itatusaidia, itachangamsha mji, itatusaidia kiuchumi, lakini pia itatusaidia kuamsha hali ya mchezo kwa vijana wetu ambao wakati sisi tunaongoza mpira wao walikuwa wadogo.
Kwa kuwa watu wa Lindi hawajawahi kuona soka ya ushindani na ni kubwa kiasi kikubwa kama hiki, naamini kwamba watajitokeza kwa wingi waje kuona na pia kujifunza, kwa sababu unapoona si kwamba unaona tu katoka, lazima kuna kitu utajifunza baada ya kuona.
Azam ni timu mzuri, pia Lipuli ni timu mzuri. Kwa hiyo tunatarajia kuona ushindani wa hali ya juu sana.
Kwa upande wake, afisa michezo mkoani Lindi ameeleza kwa sasa maandalizi ya uwanja huo umefikia zaidi ya 85%.
Tangia tumeanza maandalizi ya ukarabati wa uwanja huu tarehe 1 mwezi wa 3, kama unavyoona mwenyewe ni hatua mbalimbali tumezipitia. Tuanza kushughulikia na football pitch kwa maana ya uwanja wa mpira. Ninaamini, sina shaka kwamba kufikia hiyo tarehe 2 mwezi wa 6 tayari uwanja kila kitu kwa maana ya pitch utakuwa umeshakamilika kwa 100% na mechi itachezwa.
Fainali ya kombe la Azam Federation kwa sasa imekuwa gumzo kubwa hasa kwa wapenda soka na wajasiriamali wa mikoa ya Kusini, ambapo kwa muda mrefu wamekuwa likizo kwa michuano mikubwa kama hiyo. Nikiripoti michezo kutoka Lindi, mimi ni John Kasembe wa Azam Sports.
Hii ni Azam TV, MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Tumerejea katika kipindi chetu hiki. Ni utamu wa kuitazama fainali ya the Emirates FA Cup unazidi kujongea miongoni mwa mashabiki wa soka hapa nchini, ambapo baadhi yao wanaiona Jumamosi ya kisoka itakuwa ni weekend ya aina yake. Je, Manchester City kuongeza taji lingine msimu huu au Watford kumuharibia furaha Pep Guardiola? Wacha tusikie maoni ya wadau wakiwa kijiweni na mwandishi wetu Crispin Malangu Hauli.
Zikiwa zimebaki takribani siku kama mbili hivi kuelekea katika mchezo wa fainali ya kombe la FA kule England baina ya Manchester City dhidi ya timu ya Watford. Tunazungumza na mashabiki kufahamu nini wanakitazama kuhusiana na mchezo wenyewe na nafasi wanaitoa kwa timu gani katika timu hizi. Klabu zote zinacheza ligi kuu na zina nafasi ya kutoa kombe hilo Mei 18 katika uwanja wa Wembley pale London.
Kwa muono wangu, kwanza nawapongeza Azam kwa kutuletea hizi mechi za FA. Tunashukuru sana kwa kutuonyesha hili, kwa sababu tulikuwa tunapata shida kipindi cha nyuma. Lakini katika hali tukirudi nyuma katika swala la fainali za FA Cup, mimi nawapa Watford 100% kwa sababu kwanza ni timu ya mashujaa, ni timu ambayo haiogopi, imenionyesha uwezo wa hali ya juu mpaka kufikia fainali. Katika nusu fainali watu walitanguliwa bao 2-0 na wakarudisha wakapata ushindi.
Man City mwaka huu imeweza kuchukua ubingwa wa ligi ya kwao. Kwa hiyo katika mchezo wa Man City na Watford, mimi nawapa Man City kwa sababu wana ubora.
Na umewasikia mashabiki hao wakizungumza upande wa Watford akizungumzia kwamba wanapata matokeo, lakini pia kwa upande wa Man City nao wakisema wanapata matokeo wakichagizwa na ubingwa wa ligi kuu ya England EPL ambao wameweza kuutwaa hivi karibuni.
Mashindano ya FA Cup mara nyingi huwa tunaita kwamba ni mashindano ya timu ndogo, kwa sababu imeshawahi kutokea timu ndogo nyingi kusurprise timu kubwa, lakini kwa safari hii kidogo na wasiwasi na Watford kwa sababu ya ile kiu ya Pep Guardiola kutokana na uwekezaji ambao umefanywa. Kumbuka kwamba Pep Guardiola wakati akiwa anakuja kwenye Manchester City, wawekezaji walikuwa wanamweka pale kwa sababu ya malengo kadhaa, mojawapo ikiwa ni kuchukua ubingwa wa England, lakini pia ni kuchukua vikombe vikubwa ikiwa ni pamoja na UEFA. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, ili kuweza kumtuliza mwekezaji, maana yake ni kwamba unapopata nafasi ya kushiriki kwenye fainali kama hii, maana yake ni kwamba vikombe vyote unatakiwa uviweke kwenye kabati lako. Safari hii walikuwa wanafikiri kwamba wangeweza kuchukua makombe matatu, kwa maana ya kwamba walikuwa na matarajio kwamba wangeweza kucheza kwenye fainali ya UEFA, lakini pia wangechukua ligi ya England na wangeweza kuchukua FA Cup. Sasa tayari UEFA imeshamponyoka. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba akili zote na kiu iko kwenye kombe hili la FA ambalo watakuwa wanakutana na Watford. Ingawa haiwezi kuwa mechi rahisi kama ambavyo watu wanafikiri kwamba Watford wanaweza kaenda pale kinyonge. Kama nilivyokuambia kwamba mara nyingi Watford haina cha kupoteza.
Akitoa heshima kwa Watford ambao wanatakiwa waingie kwa tahadhari kubwa mbele ya Man City, mabingwa wapya wa EPL wakichukua back to back mara mbili mfululizo. Kutoka hapa maeneo ya Biti Kahenga, mimi ni mwanamichezo wako Crispin Malangu Hauli, Azam Sports.
Maandalizi ya mchujo ya kuwapata vijana wa chini ya umri wa miaka 15 na 17 kwa mchezo wa soka mkoani Morogoro yamekamilika kwa wilaya zote za mkoa huo, na kinachosubiriwa ni mashindano ya bingwa wa mikoa kuanza rasmi kwa watoto wenye umri huo. Mashindano haya yanasimamiwa na chama cha soka mkoa wa Morogoro, yatafanyika katika uwanja wa Jamhuri kuanzia tarehe 18 ya mwezi huu. Katibu wa chama cha soka Morogoro Charles Mwakambaya ametaja idadi ya wachezaji waliopatikana na akademi wanazotokea, huku mratibu kutoka akademi ya Moro Kids Rajab Kindagule akijinasibu kwa ubora wa kituo chake ambacho kina manufaa kwa mkoa na nchi kwa ujumla.
Under 17 tumeweza kupata wachezaji 30 na kwa under 15 tumeweza kupata wachezaji 30. Lakini vile vile ni vipongeze vilabu na akademi zilizoweza kutoa vijana wengi kutengeneza kombaini katika wilaya yetu ya Morogoro, kwamba kuna kwa upande wa under 17 tunacho kituo cha Jamhuri Academy imeweza kutoa watoto 7, lakini tunayo Tanzanite pamoja na Moro Kids wameweza kutoa vijana 6 6. Lakini kwa under 15 tuwapongeze Academy ya Bigwa imeweza kutoa vijana 7 kwa under 15. Elimu imeweza kutoa wachezaji 6 na Jamhuri imeweza kutoa wachezaji 8. Lakini kumbuka Elimu ni academy ambayo imemtoa Kevin John ambaye ameweza kung'aa kwenye Serengeti Boys.
Kituo chetu kimekuwa na mafanikio makubwa. Tunashukuru tumetoa wachezaji karibu 6, 10 wanaokuwa wachezaji timu ya taifa, kina mfano kina Shomari Kapombe, kina Chuki Chiza Kichuya pamoja na kina Mzamili Yasin na wengine wengi. Na asilimia karibu 40 au 30 ya wachezaji ambao wanacheza ligi kuu ya Tanzania wametoka kwenye kituo cha Morogoro. Na sasa hivi kuna mashindano ambayo yameanzishwa tena haya ya nani ya chini ya miaka 15 na chini ya miaka 17 ambayo yataanza kwa wilaya alafu baadaye yatakwenda kwenye mkoa. Sisi kama Moro Kids tumetoa wachezaji kama takribani katika timu ya miaka 15 tumetoa wachezaji 13 na katika timu ile ya miaka 17 tumetoa wachezaji kama 18.
Na mbio za ubingwa wa ligi kuu soka Ubelgiji zimepamba moto saa 3:30 usiku huu. Nahodha wa Taifa Stars Mbwana Ali Samatta atakuwa uwanjani akichezea timu yake KRC Genk dhidi ya Anderlecht. Mashabiki wa soka nchini watapata fursa kutazama mechi hiyo mubashara kupitia kingamuzi cha Azam TV channel namba 400 ya Fox Sports 1. Kwa wale ambao hawajalipia vingamuzi vyao wanaweza kulipia hivi sasa ili kupata nafasi ya kutazama mchezo huo. Kumbuka katika mechi ya kwanza Genk akiwa nyumbani aliibuka na ushindi wa mabao 3-0. Hivyo leo wakipata ushindi watakuwa wamesogelea ubingwa wa Ubelgiji. Lakini kama kawaida ni kufahamishe tu kuhusiana na mwendelezo wa michuano ya kombe la Ramadhan. Na hii leo basi mechi mbili kama kawaida, saa 4 kamili usiku Azam itacheza na Raja FC, wakati itakapofika saa 5 kamili GSM Tavana na ATN Morogoro FC katika viwanja hivyo vya Kidongo Chekundu JMK Park. Naam, kwa nukta hiyo basi ndiyo tunafikia tamati ya Mshike Mshike Viwanjani hii leo. Jina langu ni Fatma Abdallah Chikawe, kutakia usiku mwema.